Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, Jaji George Kazi amewataka waandishi wa habari kuweza kuwa makini katika kipindi cha uchaguzi kwa kutokutoa taarifa za upotoshaji ili kuepukana na migogoro isiyokuwa ya lazima na badala yake kutoa taarifa sahihi ili kulinda amani ya nchi. Hayo ameeleza wakati alipokuwa akifungua mafunzo maalum ya siku moja yanayowakusanya waandishi wa habari, wahariri, watangazaji wa vyombo mbalimbali katika ukumbi wa mkutano wa jengo la Tume ya Uchaguzi huko Maisara, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Ndugu wanahabari, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya njema na kutuwezesha kukutana katika mkutano huu. Pili, napenda kuishukuru afisi ya Tume ya Uchaguzi kwa kunipa fursa ya kuhutubia mkutano huu muhimu unawaleta pamoja wahariri wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, wapiga picha na wachukuaji maudhui ya mitandao ya kijamii. Hichi ni kipindi muhimu sana kwenu kuelekea uchaguzi mkuu. Uwepo wenu hapa sio jambo dogo, ni ishara tosha ya dhamira yenu ya kuendelea kulitumikia taifa kwa weledi, kwa uadilifu na kwa kuzingatia maadili ya taaluma yenu. Ndugu wanahabari, nina imani kwamba tutaendelea kupata ushirikiano kutoka kwenu na mtatumia nafasi zenu vizuri kuwafikishia wananchi taarifa au habari sahihi kuhusiana na hatua mbalimbali zilizofikiwa na tume kuhusiana na matayarisho ya uchaguzi, pamoja na kuwaelimisha na kuhamasisha wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kushiriki katika uchaguzi wa kuchagua viongozi muda utakapofika. Ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuifanya tume kuwa karibu sana na wananchi kwa kuwapatia taarifa, habari na makala mnazoziandika. Hali kadhalika tume kutumia vyombo vyenu kwa kutoa matangazo, taarifa mbalimbali katika vyombo vyenu zinazohusiana na utekelezaji wa shughuli za tume. Aidha, baadhi ya redio na television zenu wamekuwa wakitoa nafasi kwa tume kuweza kuendesha vipindi mbalimbali vya elimu ya wapiga kura. Bila ushirikiano huo, tume isingeweza kutekeleza vyema jukumu la kutoa elimu. Hivyo, kwa ushirikiano huo, kwa niaba ya Tume ya Uchaguzi tunasema asanteni sana. Ndugu wanahabari, mkutano huu una lengo la kupeana taarifa kuhusiana na mwenendo mzima matayarisho ya uchaguzi mkuu, kuwakumbusha majukumu yenu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jumla ya mada tano zitawasilishwa katika mkutano huu. Zitahusisha matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, mwongozo kwa vyombo vya habari vya umma katika kutangaza kampeni za wagombea uchaguzi mkuu wa 2025, kanuni ya huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi na maadili ya waandishi wa habari wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha uchaguzi, taarifa za upotoshaji zinaweza kusababisha madhara makubwa. Ni muhimu waandishi wa habari kuthibitisha kila taarifa kabla ya kuichapisha au kuirusha hewani. Tuwe waangalifu dhidi ya propaganda, taarifa za mtandaoni zisizothibitishwa na majaribio ya kutumia vyombo vya habari kwa maslahi binafsi. Ndugu wanahabari, mnapaswa kutambua kuwa taaluma yenu ni muhimili wa demokrasia katika kipindi hiki cha uchaguzi. Taifa linatizama kwa matumaini makubwa. Kalamu zenu, kamera zenu, vipaza sauti vyenu, vyote vina nafasi ya kuiandika historia. Aidha, katika mazingira ya kisiasa, lugha ya vyombo vya habari inaweza kuwa chachu ya amani na chanzo cha migogoro. Tukatae kutumia lugha za chuki, uchochezi au inayolenga kuigawa jamii kwa misingi ya ukabila, dini au itikadi. Tujikumbushe kuwa miongoni mwa watu watakaodumisha amani ya nchi yetu. Tujikubalishe kuwa miongoni mwa watu watakaodumisha amani katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia, ni matarajio ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuwa waandishi wa habari na wahariri mtakuwa mabalozi wa amani, haki na uwajibikaji katika kipindi hiki muhimu cha kuelekea uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka huu. Tume inawahakikishia ushirikiano wa karibu katika kuhakikisha kuwa mnatekeleza majukumu yenu kwa uhuru na kwa mazingira yaliyo salama.
Kwa upande wake, afisa sheria wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, Khadija Mabruk Hassan amesema kusudio hasa la kutungwa kanuni za huduma za utangazaji ni kuweka utaratibu utakaoongoza na kusimamia habari na matangazo mbalimbali ya kisiasa pamoja na vipindi wakati wa uchaguzi ili kutoa fursa sawa kwa vyama vya siasa na wagombea katika kutumia vyombo vya habari. Clip. Naye kaimu mkurugenzi idara ya habari Maelezo, Asha Haji Makame, anaeleza kwa kina kuhusiana na wajibu wa waandishi wa habari katika kipindi cha uchaguzi.
Upeo wa kanuni. Kanuni hizi zitatumika kuongoza utoaji wa huduma za maudhui ya utangazaji wa redio na television, zikiwemo television za mitandaoni katika wakati wote wa uchaguzi mkuu. Kusudio hasa la kutungwa kanuni hizi ni kuweka utaratibu utakaoongoza na kusimamia habari, matangazo mbalimbali ya kisiasa na vipindi vyote wakati wa uchaguzi. Kutoa fursa sawa kwa vyama vya siasa na wagombea kutumia vyombo vyetu vya utangazaji katika kunadi sera na ilani za vyama vyao.
Kuzuia vituo vya utangazaji kutumika kuchochea chuki, ubaguzi au vurugu wakati wa uchaguzi. Kanuni za huduma za utangazaji wakati wa uchaguzi kwa ujumla zina sehemu 5 zilizoundwa kwa kanuni 26. Sehemu ya kwanza imejumuisha masharti ya awali ambayo ni jina la kanuni pamoja na matumizi yake na tafsiri mbalimbali zilizotumika katika kanuni hizi. Sehemu ya pili, utangazaji wa habari wakati wa uchaguzi. Hapa ndio tunaona ule wajibu wetu wa kuripoti habari kipindi hichi cha uchaguzi. Sehemu ya tatu inaelezea ugawaji wa muda wa kurusha matangazo, namna gani matangazo wakati hichi kipindi cha uchaguzi yawe na kwa muda ambao umeelekezwa katika kanuni hizi. Sehemu ya nne tunakuja utangazaji wa kampeni za uchaguzi. Siku ya kampeni za uchaguzi utangazaji uwe wa namna gani? Na sehemu ya tano imejumuisha malalamiko, kwa vile vituo ambavyo vitalalamikiwa ni jinsi gani ya kuwasilisha malalamiko hayo. Sehemu ya sita, masharti mengineyo ambayo yamejumuisha adhabu na masuala ya rufaa. Tunakuja kuona wajibu wa watoa huduma ya utangazaji. Kila mtoaji wa huduma ya maudhui ya utangazaji atahakikisha kuwa habari zote wakati wa uchaguzi zinaripotiwa na kuwasilishwa kwa usahihi na bila ya upendeleo. Haripoti mtazamo binafsi wa kituo. Kama kuna kituo kinatoa maudhui ya chama, basi hutakiwi kuonesha mtazamo binafsi wa kituo chako.
Naye kaimu mkurugenzi idara ya habari Maelezo, Asha Haji Makame, anaeleza kwa kina kuhusiana na wajibu wa waandishi wa habari katika kipindi cha uchaguzi.
Kabla ya uchaguzi, mwandishi wa habari ana wajibu wa kufafanua kwa lugha rahisi haki ya kupiga kura na kuwaelewesha wananchi mchakato mzima wa kupiga kura wa kampeni ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni, na kubainisha wazi jukumu la wananchi katika uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuelimisha kuhusu umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Yaani kipindi hichi hapa sasa hivi ndicho cha kuhamasisha masuala hayo pale tutakaporuhusiwa rasmi na tume. Lakini pia tunatakiwa kuepuka uvumi, propaganda na habari zisizothibitishwa, na tuweze kutoa taarifa sahihi kuhusiana na sheria na kanuni za uchaguzi, kuhusiana na ratiba ya kampeni kwa vyama vyote kama tayari zimeshatoka. Tuelezee taratibu za kupiga kura kwa uwazi, pia wagombea na vyama vyao waweze kufahamika na wananchi mbalimbali. Kama tunavyoshuhudia sasa hivi kule wenzetu Tanzania bara, kampeni tayari zimeshaanza na tunaona vyombo vya habari jinsi vinavyofanya kazi zao kuwaelezea wagombea, vyama mbalimbali vya kisiasa na mambo mengine yanavyoendelea. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu wakati kama huu tutakapoanza kufanya kampeni. Pia kutoa usawa kwa vyombo vya habari ni msingi wa uchaguzi huru na wa haki. Kwa hiyo mwandishi ana wajibu wa kufuatilia na kuripoti kampeni kwa usawa, imeelezwa hapa, na kutoa fursa sawa kwa wagombea wa vyama vyote bila upendeleo. Sio chama X unakipa dakika 10, kikija chama Y unatoa dakika 20. Hatutakiwi kufanya hivyo. Kwa msikilizaji wa sauti za makundi ya pembezoni kama wanawake, watu wenye ulemavu pamoja na vijana, huo ni wajibu wetu. Lakini kikubwa zaidi pia tunatakiwa kulinda amani na kuepusha uchochezi, kutumia lugha ya amani, maelewano na mshikamano. Na wale wa magazeti wanatakiwa kutoandika au kutotangaza habari zitakazopelekea hofu au kuchochea migawanyiko ya kijamii na kidini, ambazo hizi ni sumu kubwa sana, na tunashuhudia nchi za wenzetu zinavyotumia migawanyiko ya kidini na kijamii, jinsi jamii zinavyoweza kusambaratika. Kwa hiyo waandishi hatutakiwi kuandika habari hizo ama kutangaza habari zenye mwelekeo huo. Kwa hiyo hayo tunapaswa kuyafanya kabla ya uchaguzi.
Akifunga mkutano huo, kamishna wa Tume ya Uchaguzi Mheshimiwa Idrisa Haji Jecha amesema mkutano huo umelenga kubadilishana mawazo pamoja na kupata ufumbuzi juu ya mchakato mzima wa uchaguzi.
Kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kwa kuwa nasi kwa kukutana katika mkutano huu muhimu sana na kujadili yale yote ambayo tumeyajadili na hatimaye kuyatolea majibu ambayo kwa njia moja au nyingine yatatusaidia kuelekea katika uandishi mzuri wa habari za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu unaokuja. Mkutano huu umelenga kubadilishana mawazo, kutoa ufafanuzi na kuimarisha ushirikiano wetu ili kuhakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi nchini unafanyika kwa amani na utulivu mkubwa. Ni wazi kuwa katika mchakato wa uchaguzi mkuu, nyinyi kama waandishi wa habari mna nafasi pekee na ya msingi katika kuhakikisha jamii inapata taarifa sahihi Na kwa wakati. Kupitia kazi yenu, wananchi wanapata kuelewa taratibu za uchaguzi na namna ya kuwachagua viongozi katika nchi yetu. Namalizia kwa kutamka rasmi kwamba mkutano wetu huu kwa leo tumefunga rasmi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.